Karibu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itawanyang'anya ardhi wamiliki wote wa mashamba makubwa wilayani ya Arumeru ambayo hayakuendelezwa kwa sababu wamekiuka mkataba wa umiliki. Amesema waziri wa ardhi, nyumba, maendeleo na makazi William Lukuvi atakwenda mkoani Arusha kwa ajili ya kufanya mapitio ya mashamba yote makubwa ambayo hayakuendelezwa na kuyarudisha serikalini. Waziri mkuu ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na kwa nyakati tofauti na watumishi wa halmashauri wa wilaya ya Arumeru na wananchi wa kijiji cha Bwawani na kitongoji cha Mapinu katika kata ya Nduruma akiwa katika ziara yake ya kikazi mkoani Arusha.
Ardhi ndio eneo nyeti sana wilaya ya Arumeru. Zamani kulikuwa na mashamba makubwa makubwa ya watu binafsi, wawekezaji, taasisi. Mashamba hayo yamekaa miaka nenda rudi, hayajafanyiwa kazi. Sasa kutokana na ongezeko la watu, mahitaji ya ardhi yamekuwa makubwa. Sasa tumeanza kufanya mapitio ya mashamba makubwa ya muda mrefu ambayo hayashughulikiwi, tunayachukua tu. Na waziri wa ardhi namleta hapa tarehe 20, na wakati wote nikirudi kesho yeye atakuja, ataanza na Arumeru, atafanya mapitio ya mashamba yote makubwa ambayo hayafanyi kazi kwa miaka mingi. Tunayachukua ili tuwapeleke wananchi, tuwape nafasi za kulima wananchi, ili sasa kilimo kiweze kupata tija zaidi. Lakini pia kuna wawekezaji ambao wapo na wao wanafanya kazi ya kukodisha badala ya wao kulima, kila ambacho tumekubaliana. Tutafanya mapitio, tulikupa ardhi kwa ajili ya nini? Na je, makubaliano yetu ilikuwa kazi hiyo aifanye nani? Wewe mwenyewe au utafuta wawekezaji? Hatutaki kuwa kupata mtu alikuwa middleman alafu anapa wananchi.
Amesema wilaya ya Arumeru inaongoza kwa migogoro ya ardhi. Maeneo mengi yametawaliwa na mtu mmoja mmoja, na baadhi yao wamekuwa wakitumia vibaya jeshi la polisi kwa kuwanyanyasa wananchi wanaokatiza au kulima kwenye maeneo hayo.